Siku hizi bwana, udaku mtupu. Sijui serikali iko wapi. Umepitia magazeti ya leo ya nani ya udaku?
Ya udaku yale ya kiu yale.
Eh. Ah, sijui udaku in general.
Ah, udaku yani yale ambayo yanaelezea habari fulani zile ambazo umbea umbea nini, habari ambazo hazina uhakika.
Ya kiumbea kiumbea fulani hivi. Umeangalia leo?
Ah, bwana mimi siku hizi hata siangalii kwa sababu mwisho wa siku ndo kama
Wametoa picha ya ajabu, sijui serikali iko wapi. Picha za ajabu za wanawake nini da.
ah. Ah.
Sijapenda.
Sasa mwisho wa siku unajua kitu kama kile pale kinapokuwa kinafanyika, serikali yenyewe ishajaribu kufuatilia, lakini pia kuna biashara ndani, kuna mikono ya watu.
Ah, biashara ziwepo lakini pia na utu uwepo. Wajali pia utu wa watu.
Sasa ndio hivyo.
Au watu wana ndugu, wana jamaa, wana marafiki.
Sasa hivi sasa masuala kama hivyo unavyosema wewe, utu pia unakuwa unafanyika, lakini pia mtu atakavyoamua yeye, kama vile mwandishi, si unajua anakuwa anaweka utu pembeni ili gazeti lake liweze kuuza. Kwa hiyo huwezi kujua, mwisho wa siku sisi tunafanya maisha yetu yanafanya yanaendelea.
Kweli. Ile makeup yangu ya Maki iko wapi? Kuna moja sioni. Kuna foundation sioni.
Hii sio hiyo hapo.
Ah, afu nimeweka mwenyewe mimi na kama nazeeka.
Eh, sitayari kwa kibibi wewe, mawazo mengi, mtoto wa kike mdogo.
Maisha yanatuzeesha.
Maisha sasa ndio usiyawaze sana. Sasa ukiwaza sana mwisho wa siku utakuja kufanya vitu ambavyo hata usipotegemea kwenye maisha yako.
Bwana eh. Kila siku bora jana bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa, bora tusafishe tu hapa tusubiri. Leo kwanza sijui itakuwaje leo, maana hali mbaya sana yani.
Kuna mida unaombea kufa.
Mpaka mdau hapa yani hata sielewi yani itakuwaje. Kwa tunaona pako poa, lakini ila wateja wakija utasikia hapa mbona pachafu. Sasa unajua tena wateja walivyokuwa na makuu tena.
Si wanatumia hela zao bwana, lazima waringe nazo.
Kila mtu atakapojitahidi kusafisha, hata kama unatumia hela yako, lakini unatumia hela yako kistaarabu, sio kwamba eti ndio unakuja kukuta watu sehemu unataka una
Kwa hiyo unawapaka. Si ndio wanakuweka mjini hao? Mbona unawapaka?
Hamna bana, hapo wewe wala mchokozi. Inafikia sehemu unajua itabidi wajue ukweli, ujue hela yako, lakini sometimes inakuwa inatumika katika mazingira.
Mchokozi nakwambia ukweli. Bila hao sio wewe tena.
Ndio, lakini ndio kama tulikuwa tunasema hapa ya watu wa magazeti yale nini ya udaku, yani utu ndio kama hivi, hata kama mtu ana hela yako, utu wa mtu pia ujali.
Na utu wa mtu ujaliwe. Kwa hiyo mteja ajali hela yake lakini pia ajali na utu wako.
Yani huwezi kufikia kila kitu utumie tu hela yako. Vitu vingi vitakuwa vinakosa utaratibu ujue.
Tuko pamoja.
Wenyewe wanakuambia sasa hivi sheria tu, yani pesa ndio sheria. Sasa wewe kuna nini tena? Wewe acha tu.
Salama J.
Ahlan wa sahlan.
Karibu, karibu, karibu.
Salamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam. Mzima wewe?
Alhamdulillah mie. Hii kitu inanisumbua.
Inakusumbua?
Unajua nimeanza kazi za polisi sasa hivi.
Ha?
Kwa mambo ya radio call nini ndio maana unaniona mwenzio kila saa niko kazini.
Yaani mimi nakuona yani jinsi ambavyo hata ulivyo leo umependeza sana, umevaa kama wale watu wanakaga pale njia panda pale.
Ndo ugali wako huo.
Njoo kae hapa tuongee. Njia panda ya wapi?
Njia panda pale, njia panda ya Mwenge ile kuna jamaa fulani waga wanakaga siku hizi kama unaelekea Mikocheni kule Koka kule.
Ile ndo department yangu mimi.
Ah. Mm.
Unajua kwamba siku hizi wezi wanaiba wanaiba na magari. Yaani anakufuatilia hivi kwa nyuma, yeye yuko na ndinga yake ujue.
Mm.
Sio kama ile zamani kibaka anaiba anakimbia.
Ah. Mm.
Wenyewe wako na mandinga. Ushai kusikia hiyo?
Kwamba hauwezi kumfikiria kama ni mwizi.
Ha?
Ukipaki hivi na mshikaji wangu ameibiwa.
Eh.
Wamekuja wamepaki pembeni yake, yeye amepaki.
Eh.
Sawa. Wakaja wakapaki kwa pembeni yake hivi, yeye kashuka, wala wakaingia kwenye ndinga, karudi kwenye gari kakuta kiti cha dereva kimelazwa hivi.
Eh.
Ina maana yule mtu alivyoingia alilaza kiti kwa sababu gari ni tinted, akafanya shughuli yake, ameiba power windows, ameiba side mirrors, ameibia begi lina 1,800,000, kompyuta, sijui nini.
Aya. Ah.
Kwa hiyo siku hizi yani kuwa mwangalifu sana, tena sio asubuhi, sio mchana wala si jioni. Zamani ilikuwa mambo kama ya nzi, tunajua nzi wako mchana tu, usiku mbu.
Kawaida tu
Lakini siku hizi mbu wako mchana na usiku pia nzi wapo.
Wako usiku bwana
Si unajua hilo swala?
Mimi nilisikia sana mambo ya wizi kwenye nini, hao watu wa pikipiki.
Ulisikia
No, nilikuwa sijajua kama sasa hivi ni kwenye magari. Mimi najua ya pikipiki naijua kwamba ukiwa na kijibriefcase chako, kilaptop chako,
Noma.
eh?
pikipiki inapita karibu na wewe inaiba, wanasepa.
Alafu watu wanatembea. Wasije wakafanya hivyo.
Sasa hiyo ya gari ni mpya.
Aha.
Karibu.
Hello, vipi mambo?
Salamu alaikum Sheikh.
Yeah, how you doing?
Oh brother.
I'm okay man. Karibu sana.
Karibu brother. Karibu sana Mr.
Karibu.
Asante.
Slim.
Aha.
Okay.
Jamani mnamfahamu huyu au mnasalimia salimia tu?
Bwana.
Ah, huyu mteja wetu anakujaga anamuelekeza Mr.
Mwelekeze pa kukaa.
Slim karibu hapa.
Alright.
Very nice. Brother vipi?
Poa tu. Za siku?
Kwema kabisa. Alhamdulillah. Nimefurahi kukuona. Naona shahri linazidi kusonga tu eh?
Si unajua mambo ya natural.
Very nice.
Niambie brother Slim, shwari kabisa.
Poa tu.
Uko poa?
Poa.
Leo tufanye nini sasa? Mbona kama vile naona
Nataka ukate kidogo.
mustache kidogo tutengeneze.
Yeah, wanaita pencil.
Okay, nifanye hiyo pencil.
Aha.
Okay.
Very nice. Sikia basi hiyo story nilokuwa na hapa. Hivi umesikia Brother Slim kwamba kuna wezi siku hizi wanaibia watu vitu kwenye magari? Yaani anakuja na yeye na gari lake, anapaki pembeni, anafanya kazi yake, akimaliza anakuachia gari lako kama box. Umeisikia hiyo story?
Yeah, nisikia nipate.
Umekubali sasa?
Yaani ndo nazidi kukubali kwa sababu kila mtu huyu naye kila mtu mnakubali. Yaani inaonekana kuna ni kitu ambacho yani kinafanyika sasa hivi.
Yeah, mimi rafiki yangu kabisa ameibiwa hivyo.
Na kama ndio hivyo itabidi basi hata serikali sasa taarifa.
Ehe. Ah, alafu kibaya au niseme kibaya kabisa ambacho mimi kinanikera ni kwamba unaibiwa vitu vyako, sawa? Alafu unaambiwa kabisa kwamba vitu vyako ukivitaka unaenda sehemu fulani.
Unavinunua hivyo hivyo.
Unavinunua tena hivyo hivyo vitu vyako. How is that?
Bongo ni so.
Who does that?
Yani
Unajua ile ni chain of production. Kwenye kiwanda kuna production na kwenye street there's a chain link ambayo everybody needs their bread.
Eh. Okay.
Sasa ukienda leo mimi nimeibiwa S. Gari yangu iko nje hapo. Ni wheel VS. Imebanduliwa S tu.
Haiwezekani.
Nakueleza sasa.
Mtu alikuwa anataka hiyo S tu yeye.
S tu sasa, sijui anataka jina langu Slim au vipi? Inakuwaje?
Alafu sasa pia nimesikia wanapoiba hizo herufi S, mtu anavoiba anaiba hiyo herufi S, anakuja anaiba B mpaka zinakamilika. Alafu kama alivyosema Sister Salama kwamba unaambiwa kabisa ukitaka hizi nani zako ziko sehemu fulani.
Mtaa Mafia.
Eh.
Zile zile
Gerezani sijui huko.
Kwa nini wewe ukiibiwa, wewe si unajua kabisa umeibiwa ile S na unajua ukiitaka unaenda kuipata wapi?
Ndio.
But why don't you go with the cops there and get your things?
That's the cops doesn't exist. If you want your stuff, you gotta keep quiet.
And you pay and then you walk away.
You pay slow move.
Oh, okay. Mimi labda kwa sababu sina ndinga.
Situation unajua, kwanza unaenda kumchukua cops. Cops wenyewe atataka 10 bucks.
Kitu kidogo, eh.
Kile kitu kinauzwa 5000. Sasa where do you go? For 5000?
Okay, sorry. Sorry Mr. Slim, naweza nikaendelea?
Yeah. Let's go ahead.
Endelea tu.
Okay. Nitumie mashine au
No, just a trim first.
okay.
Ah, hiyo story na mdomo huo hauwezi kwenda.
Sasa 5000 na 10,000.
Bora utoe fiver uende ukapate kitu chako, lakini na maisha mengine mazuri yaendelee.
Sasa.
Bro, mi nakufahamu wewe kama naweza nikasema mwanzilishi wa Bongo Flava au mwanzilishi wa kupendezesha watu ambao walikuwa wanafanya Bongo Flava. Ile biashara imeishia wapi?
Well, unajua kila kitu kina mwanzo na kwangu mimi hakina mwisho. Sio kwamba I dislike the business, but kuna certain situation inabidi unaipa priority education.
Naomba kile kitambaa chenye ncha.
Okay.
Unajua, nilifanya design course nikaona it make me who I am today.
Okay.
I don't deny kwamba I was not benefit from the show clothesline.
Cloth line, yeah.
Tatizo kwamba kulikuwa na tatizo kwamba Watanzania hawathamini sana vitu vyetu wenyewe, kwa sababu ukikuta mimi nilikuwa sio kama vile vitu nanunua pahali, lakini nikikwambia katika nguo za hip hop hata ile Kata K wanasema nimeidesign with a patented.
Clothing line.
It's the only patented trouser. Sio zile unachukua suruali kubwa alafu unaishusha.
Alafu unaishusha.
No, hiyo suruali unaweza kubana mkanda juu alafu ukaiwacha tu ikasagi wenyewe na haiwezi kuburuza chini.
Yeah. Sasa.
Lakini ukimwambia Bongo nunua product ya CBM, nimepata support, not to the extent. Tatizo lilikuwa kwenye chain link kwamba who will be my distribution. Unakwenda kwenye maduka wengine, weka product zangu, ukiwapa hawakulipi. Kwa hiyo nikafungua tu mwenyewe distribution point zangu tatu, but it was not enough with my investment. Sasa wakati ule nikaamua kwenda kusoma another complete education tofauti na ile ambayo
Ulikuwa unafanya.
so mimi nimesomea designing professional kabisa.
Ulikuwa umebase kwenye nguo. Okay. Lakini ulikuwa umebase kwenye nguo then.
Ehe, nguo. Kwa hiyo nikarudi Norway nikasomea Bachelor of Science in Medicine, nurse.
For real?
Yeah.
So wewe ni nurse kabisa.
Nimekafanya kazi miaka 10 baada ya mimi sio dentist.
Wallahi jino linaniuma. Ndio, si manasi sijui unaweka sijui unafanya nini unafanya nini. Anyways, ehe, that's interesting.
The reason why nimeingia kwenye field ya healthcare,
Inalipa kule.
no, it's not about kulipa, kwa sababu kwa nini nikasome alafu nifanye kazi muda mfupi alafu niache? It's about humanity, ubinadamu, unajua.
I like that.
Na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu babangu alikuwa ni herbal. Tuseme kwa Kiswahili unaweza kusema mtu ambaye anaweza kuwatibu watu kwa kutumia mitishamba.
Okay.
Kwa hiyo traditional healer, yeah.
Traditional healer. Okay.
In Arabic, dawa za Kiarabu zile.
Okay.
Na hiyo alikuwa anafanya shughuli hiyo kuwatibu watu bila kumlipisha. Na hata ikiwa huna hela ya dawa anakupa.
Okay.
Anakupa kanunue dawa wewe. He never charged nobody. Kwa hiyo ile brought up kwenye family ambayo watu anajali, ana ujuzi na he has to spend his time to the community.
Very interesting. Kibongobongo, afya sio okay, tunasema kwamba tunafuatilia sana, lakini kuna sehemu nyingi sana ambazo dawa hazifiki, hakuna madaktari wa kutosha, hakuna manesi wa kutosha na vitu kama hivyo. We kwa sababu umetoka umeona na umerudi umeona jinsi mambo ambavyo yanakwenda, unafikiri kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu vitu vingi kama ambavyo unasema si pesa tu, hata ubinadamu ni kitu ambacho kinasaidia sana, which is what you're doing.
Mimi nawashukuru sana wale wa Tanzania waliochukua kwenye field ya nurse. Kwa kweli tunalalamika sana Tanzania na ni walalamishi sana, lakini ukweli wale wanafanya kazi kuliko uwezo wao. Tunatakiwa tuelewe umuhimu wao katika jamii yetu. Nikitizama serikali, mimi mwenyewe nina mradi wa kujenga chuo kabisa cha unasi Bagamoyo.
Okay. Okay.
Nayo ardhi, nimeomba msaada, nimekwenda mpaka serikalini. Sio kwamba nahitaji pesa kwao, nahitaji ile support.
Go ahead.
Go ahead. Na tatizo sio pesa, kwa sababu kuna mkataba kabisa umetiliwa duniani unaitwa Millennium Global Healthcare. Tanzania imesign na tupo, na nilizungumza mimi na Mheshimiwa Rais kuhusu swala hili na akanipa support hiyo. Lakini sasa ukija kwenye wenyewe, nimeenda wizarani, wameliona, wamekubali, lakini bado inaitakiwa kwamba kuna mtu atoke wizarani. Nishakwenda zaidi ya mara 5, lakini sioni ile support ya kwamba okay, hii ipo.
Support.
Hapa Tanzania tunahitaji nurse wasiopungua 50,000 Tanzania nzima. 50,000 nurse. Duniani wanahitajika sasa hivi milioni 5 nurse. Kwa hiyo kama population yote ya Tanzania inatakiwa wawe manasi tu ili tuweze kumeet worldwide. Katika mradi wangu ulikuwa tuwasomeshe wa Tanzania na wale wengine tuweze kuwapeleka kama vile tunavyo export kahawa. Tunaweza kuwa export binadamu ambao wenye elimu.
Au pengine kitu kikubwa ni kwamba Watanzania wenyewe hawako tayari. Sawa. Siku hizi mtaani kwangu pale kuna, let's say kuna watoto wa kiume na wa kike 22. Sawa, kwa mfano tu. Kati yao 11 wanataka kuwa wanamuziki. Okay? Mwingine anataka amiliki studio awe producer. Hawana mind kama ambayo wewe uko nayo au pengine mtu mwingine mwenye akili zake ambavyo anafikiria.
Tatizo ni public education, elimu kwa jamii ni muhimu sana. Kwanza hiyo unayosema ni kweli. Kuna Mtanzania unamwambia njoo ufanye kazi, anakuambia kwa nini nifanye kazi mimi kwa mshahara wa shilingi 150,000? Bora nikae kijiweni.
Lakini 150,000 ambayo hana.
Ndio, hata hiari kuzunguka mtaani.
Yeah.
Na mimi nakueleza, nimewekeza Bagamoyo sasa hivi kwenye sekta ya utalii. Nina tatizo kubwa kupata wafanyakazi. Watanzania hawataki kazi. Na nimesema sitoajiri mgeni yeyote, hawa Watanzania sasa nimeanzisha mfumo wa kuwatayarisha, kuwapika. Tunaanza kujenga hivi sasa hivi wako vijana 40 wa kike.
Okay.
Especially nimekwenda kwa wanawake kwa sababu nimeona ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima.
Very true.
Kwa hiyo nimechukua wasichana wa form 2 na form 3 kwa sababu mwaka uliopita huu 90% ya wasichana wote wamefeli Bagamoyo. Ukiuliza sababu nini, hakuna mtu anojali faida za elimu kule Bagamoyo.
90%, that's too much.
90% ya wasichana wamefeli.
Kabisa.
Hiyo ni statistics zipo na nimeulizia, na mimi nikawa kama mjumbe wa bodi ya sekondari ya Bagamoyo. 90% ni aibu sana. Na sio kwamba elimu ni mbaya, kwa sababu kuna watu wamepasi pale, isipokuwa hawana mwamko wa elimu, especially sehemu za pwani.
Ndio. Kuna siku hizi wanaitwa mashombeshombe kwenye nchi yetu, kama Bob Junior na watu wengine weupe weupe, ma celebrity weupe weupe.
Ukiwa umezaliwa kwenye familia kama hiyo, wewe umekuwa Tanzania, unajua mzazi wako alikuwa vipi, ulivyokuwa unakuwa mtaani, watu walikuwa wanakuchukuliaje?
I have rough ride. Nikueleza, unaona hizo nywele zako? Nilipokuwa darasani kuna jamaa alikuwa ananitia singi. Unajua zile tulikuwa tunapaka mafuta ya nazi sisi.
Yeah.
Sasa unaambia zama paka kama paka alonyeshewa mvua.
Maskini. Aloloa na mvua, yeah.
Lakini today is fashion, au sio? Kwa hiyo
You got nice hair, man.
mimi nimebahatika kwamba kwenda nje na nimeishi miaka 30 Ulaya.
Mm. Okay.
Sasa naambia watoto wangu, unajua ukabila, hakuna kitu ukabila.
Mm.
Kuna kitu kutojiamini.
Sawa sawa.
Yule mtu anakuambia wewe Mwarabu, wewe sijui wewe Muhindi, yule hana mantiki ya ubinadamu na hajiamini.
Mm. Right.
Kwa hiyo
Mm. Wala haele. Wengine wanaongea tu, they don't know anything.
sasa mimi ni hapa Afrika nilikuwa naitwa Mwarabu, nikienda Ulaya naitwa nani, whoever. Siku moja nitakupa story, utacheka nikiwa darasani. Alafu nimekwenda kule Arabuni kwetu, mimi naitwa sio Mwarabu sasa.
Mm.
Nimeenda kutazama where my father come from, Yemen.
Mm.
Hawezi kuniambia mimi kama ni Mwarabu halisi, sio? Unaona? Lazima watakwambia second grade ya Waarabu. Sasa ukienda popote najikuta mimi who I am.
Outcast fulani hivi.
Ndio, kila pale mimi nimekuwa
Yeah.
Sio kwako.
I have to have an special identity with a brand name which is sasa kuna siku moja inafikia mtu unakaa na wazungu, alafu while I was on school in Norway, nilikuwa kwenye laboratory, wakaja wakanifungia wale wanafunzi.
Kabisa. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia, "Hey, look the monkey on the cage."
For real?
For real, that's you know. Sasa watu kama wale, it was a big blow to them. I was more older to compare them.
Yeah.
And I have to tell, I called them, mkuu wa shule, nikawaambia, I don't blame these people.
Mm.
Nataka niwafundishe. Nikawaambia, mimi ni binadamu kama wao, I'm not a monkey.
Mm. Mm.
Na waelewe kwamba wao vile vile wanakuja Afrika, sisi tunawatreat tena wao walokuwa walipokuja Afrika, wazazi wetu waliwatreat kwamba
Mm. Kifalme falme.
kifalme falme.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, I just human, come to school na
Mm. Mm. I pay my fees.
they had to respect kama mimi mwanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa debate tu. We have debates na wale vijana wakaelewa.
Mm. Mm.
It is time of understanding. Lakini sasa hivi hapa Tanzania tumeelimika thanks to Nyerere katufanya tuwe united.
Mm.
Hiyo ndio ukienda Uganda au Kenya tu, Mswahili huwezi kukaa na Muhindi, sio?
Sawa sawa.
They don't have that common kama yes in Kenya, Nairobi, no way man.
For real? Mm.
Wale watu tofauti, Mwafrika Mwafrika, Mwarabu Mwarabu, Muhindi Muhindi.
That's just wrong.
But here we are united.
Yeah.
Yale maneno yatakuwepo madogo madogo tu utaambiwa.
Lakini yani hata kama mtu akikwambia shombe shombe, hakwambii shombe shombe kwamba anakuchukia, anakwambia yani
Kwa nia mbaya.
Sasa ni unacheka nini?
kwamba we shombe shombe ujue hivyo yani. Ni kwa sababu Bongo Flava ilikuwa hailipi na biashara za nguo zilikuwa hazipi ndio umejiingiza kule, ama ile ni kitu ambacho always ulikuwa unataka kufanya katika maisha yako?
Yeah, biashara fact ilikuwa hailipi. To the fact kwamba inaweza kuniendeshea mimi my future.
Okay. Mm.
And I was, before I start cloth collection, nilikuwa tayari nisha invest kwenye really land.
Mm.
I have enough land from 1980s, nimenunua ardhi nyingi sana.
Mm.
Na zile ardhi sasa is a time to develop them.
Right.
And any of my property from the scratch design to finish, it's my part of work.
Unafanya interior pia?
Yes. From the design, structure, interior, exterior design, all landscaping, all is my job.
Mm. Okay.
So there only we have a part of engineers coming and approve my work, but the idea, the plan is mine.
Okay. Zamani kabla hujaanza kufanya hayo mambo ulikuwa uko na Bongo Flava sana. Ulikuwa unaijua Bongo Flava ndani nje, ulikuwa unavalisha wasanii kina AY, sijui East Coast, wote. Bado mapenzi yako kwa Bongo Flava yako hivyo hivyo mpaka leo?
Always.
I love Bongo Flava, and Bongo Flava has a lot of meaning to my life and my lifestyle.
Okay. Okay. Who's your favorite artist?
Well,
Kibongo bongo. Najua mtoni lazima itakuwa Michael Jackson kwa sababu ushamtaja kama mara 10 hivi.
anasikia yeah. Na ay Dr. nani huyu yule aliimba?
Is he your favorite? You don't even know his name, but
No, I have a problem of names, okay?
Ameimba wimbo gani?
Kwa mtu wa mashairi babu kubwa, wewe unajua.
Professor J?
That's you got it.
Okay.
No, ana mwanamke Bikidude.
Mwanamke au hakuna, haijalishi jenda nini? Very nice. Bikidude wa kwangu mimi pia. Wa kwangu mimi pia. Wewe unaamini kwamba kuna maisha mbele zaidi ya hivi vitu ambavyo wanafanya, lakini pengine hawajui wapi waanzie.
Okay. Nachoambia mimi, there's no shortcut to the success. There's something mimi nimeacha, mimi elimu niloisoma Tanzania ni darasa la 5 basi. Nimeondoka hapa naenda Ulaya, mimi sijui Kiingereza. Leo na degree 3 mimi. Na master moja.
Very nice.
And field tofauti. Kwa hiyo kama niliamua kusoma, tena sikwenda shule. Nilifanya mtihani wa form 6 mimi kwa kwenda library kusoma vitabu vya form 6 walivyosoma, na nikawauliza siku nilipoomba mtihani nikapewa, nikapass, nikaenda college. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba wazazi wa maskini. Library ni bure, ukiingia kwenye library utasoma elimu.
Right.
Kama leo kama unataka kujisoma, mtu kasoma mpaka form 4 bado anashindwa kujiendeleza mwenyewe tuko, lakini ana hela kutia vocha kwenye simu, ana simu ya 300,000, wako anakaa barazani anakuambia mimi nimefeli. This is not the end of the road, man. Kwa hiyo opportunity is there, you go there and grab.
Hopefully tutakuwa tunazungumza zaidi na zaidi ili na mimi na Muba na Rachel tuelekeze njia na hawa mabwana ambao hawaonekani kwenye TV tuweze kupita ili na sisi tuwe kama wewe.
No problem.
Unatu inspire sana.
Sana sana, hasa mimi.
Just all right.
Yeah, you know. Naona nywele imechanwa mpaka karibu nataka kusimama hivi.
Thank you.
Unaangusha radio call yako sasa.
Okay, asante sana. Shukran sana.
Nashukuru bana.
Tumemaliza. Umeridhika na service eh?
Yeah, nimeridhika.
Service lazima apende.
I come always.
Hello? Basi tupige picha, ha?
All right.
Okidoki. Dawa picha, hizi picha za kwenda kuonyesha wajukuu na vitukuu na vitu kama hivyo. Eh? Mbona mwingine mtu anang'ang'ania, mnang'ang'ania kuwa karibu yake jamani?
Ah, mara kwanza.
What is going on?
Nothing wrong.
Okay.
Mm.
Asante.